Jana nilikuwekea story ya rapa wa nchini Marekani Swae Lee, ambapo alijikuta katika kitimoto baada ya kusema kwamba anakuja na ngoma ya Amapiano, lakini kwenye caption yake ya Twitter akawa ameweka bendera ya Nigeria. Kwa hiyo wa South Africa wakasema ina maana hujui kwamba Amapiano asili yake ni Afrika Kusini, lakini baadaye alikuja kuweka video akielewesha kwamba anawapa sifa waanzilishi wa Amapiano, lakini yeye ametambulishwa muziki wa Amapiano na watu wake wa karibu wa Nigeria, kwa sababu yeye vile vile ana asili ya Nigeria. Lakini akasema kwamba hakuwa na nia mbaya na kwamba anauheshimu sana muziki wa Amapiano na akawapa big up sana wa South Africa kwa hilo. Kwa hiyo ameendelea kufanya hivyo, amekwisha sema tena, na sasa hivi kuonesha kwamba ana respect wa South Africa aliweka hii hapa video, lakini katika background akawa anasikiliza ngoma ya Diamond Platnumz na marehemu Costa Tich Supastaa, na akawa anaicheza kuonesha kwamba anakubali mziki huo, vibe ya ngoma hiyo pamoja na mziki wa Amapiano. Kwa hiyo bila shaka kadri anavyozidi kuwaelewesha watu, basi South Africa wamemuelewa. Lakini shout sana kwa Diamond Platnumz. I wish angekuwepo marehemu Costa Tich vile vile angeweza kuona hii jinsi ambavyo Wamarekani nao wanaanza kukubali muziki wa Amapiano. Umsikilize sasa Swae Lee.
Prime Day is here. Shop 2 days of epic deals and feel like a big deal.
Just know it's on the way. This shit fire. And y'all gonna love this shit.
Oh, that's that. You wanna play with the big boys?
Even some of the people that took my message the wrong way, I promise you they gonna love this shit. I promise you they gonna love this shit. Bro, and I wanna say to the creators, the very first person to make Amapiano, salute to you, because you did a big, humongous, very important thing when you did that. And look, I take my hat off to you, you feel me? My shit on the way.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.